Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo pia tunakuwa tumekuandalia hapa. Wakati ambao mauaji yanaendelea huko jijini Mwanza, wapenzi wawili kupoteza maisha, ambapo mwanaume aliweza kumpiga risasi mke wake ambazo zinasadikika ni risasi 7, lakini pia mwanaume naye pia akawa ameweza kujipiga risasi na kuokotwa katika ufukwe wa ziwa Victoria. Huko pia mkoani Njombe limetokea la kutokea, ambapo kuna mmoja kati ya mwanamama, wakati ambao wanawake pia wapo wanaolilia kupata watoto, basi mwanamama mmoja huko mkoani Njombe yeye kafanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini tu akawa na kasoro ya kichwa kikubwa. Sasa huu ni ugonjwa ambao pia unatibika na ukiuwahi mapema sana. Sasa mwanamama huyu baada ya kujifungua mtoto huyo mwenye kichwa kikubwa, yeye moja kwa moja akachukua maamuzi ya kujinyonga. Sasa je, mtoto huyu atabaki na nani? Mtoto huyu atahudumiwa na nani? Wakati kuna wanawake ambao wanalilia kupata familia au wanalilia kupata watoto. Sasa mwanamama huyu hatujafahamu kajinyonga kwa nini, lakini kamanda wa polisi mkoani Njombe ameweza kuthibitisha hili wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake na kusema kwamba mwanamke huyo basi mara baada ya kujifungua mtoto huyo mwenye tatizo hilo la kichwa kikubwa alijinyonga mwenyewe. Sasa kila mtu anashangaa ni kwa nini. Yote kwa yote, na imani ni kwamba sote binadamu tunategemeana, na imani wa Samaria watapatikana na kuweza kumhifadhi mtoto huyo mpaka pale basi atakapokuwa na kuendeleza maisha yake kama kawaida, kwa sababu na yeye ni binadamu tayari kashakuja duniani. Kitu cha kufanya mtazamaji wa AJ Online TV, usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.
Alafu ukatili mwingine ambao unajitokeza sasa, kuna mama mwingine yeye amejifungua mtoto, lakini mtoto ana zile kasoro. Kuna watoto wanakuwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, ili eneo la Lupembe. Mama baada ya kujifungua mtoto kama huyo amejinyonga. Sasa kwa hali kama hiyo, wewe uliojifungua mtoto unajinyonga, na wale watakao kaa naye inakuwaje? Tunawasihi kina mama wawe na huruma na watoto. Watoto wanapozaliwa ni watoto ambao wanaweza wakalelewa na taasisi ama na serikali. Kwa hiyo wala wasiwe na ile hali ya ukatili kiasi hiko. Tunawasihi akina mama wasiwe na moyo wa aina hiyo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.